Mwanamuziki wa hip hop nchini Tanzania Wakazi amemlipua tena kwa mara nyingine Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kutokana na uteuzi ambao aliufanya wa baraza jipya la mawaziri takriban kama wiki moja iliyopita. Wakazi alikuwa ameshare baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinaonyesha baadhi ya watu ambao wameteuliwa na maanisha mawaziri ambao waliweza kuapishwa kwenye serikali mpya ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia akasindikiza na ujumbe ambao alikuwa kwanza picha inaanza ameweka kipicha ambacho kilikuwa upo na maandishi mawili, na hapa alikuwa anajadili maneno mawili ya Kiingereza nepotism, lakini pia alikuwa anazungumzia swala la meritocracy. Sasa hapa nataka nikupe caption ya kitu ambacho alikuwa amekiandika Wakazi, na pia alikuwa amefanya kama ufafanuzi kwa kauli zake mbili hizi. Sasa anasema kwamba issue sio elimu ya Wanu mtoto wake rais, bali nepotism versus meritocracy. Sasa hapa anasema kwamba watu wengi wamekejeli elimu ya Wanu Hafidh Ameir baada ya kupewa uwaziri. Kwanza hatupaswi kujali sana baraza la mawaziri, maana ni la serikali batili, ila sioni haja ya kucheka na kuita elimu ya kuungaunga. Binti kasoma na hizo shahada na stashahada zake wengi tu hatuna. If anything her CV is very impressive to me cause it tells a lot of resilience, perseverance, determinations and humble beginnings. Pathways za wengi zipo hivyo na zinajenga character, hivyo tusimnyime pongezi na haki yake. Je, ana uwezo? Hilo sijui, ila najua ni mtoto wa mama wa kambo kwa mabana keka Samia. Kama CV yake ni fake, that is another issue, na sio tu ita question her competence, bali ni competence ya vyombo vya usalama na uwezo wao wa kufanya thorough vetting ya presidential appointees. Ila focus yetu iwe kwenye meritocracy versus nepotism. Meritocracy ni mfumo wa upatikanaji wa fursa na nafasi kutokana na uwezo na ujuzi. Nepotism ni pale unapopata fursa na nafasi kutokana na kujuana na undugu. Tufanye amesoma na pengine kweli ana uwezo kwa nafasi aliyopewa. Je, hawapo waliosoma zaidi yake na ambao wamedhibitika zaidi kiutendakazi ama kiutendaji? Tena wizara nyeti ya elimu, I will wonder, I will consider Carol Ndosi, Jokate, Faraja Kotta, Brenda Msangi, Henrik Kulaya before her. Na kuendelea kusema kwamba ukiangalia huyo rais batili amechagua ndugu zake zaidi ya watano kuwa mawaziri. Waziri wa fedha ni shemeji, waziri wa afya ni mkwe, naibu waziri wa elimu mwanaye, naibu waziri wa kazi mpwa, waziri wa ulinzi mshenga wa mkwe, mbunge viti maalum ni mdogo tu. Lakini akameweza kusema kwamba sasa wenye nchi tunahoji kama ni by merits au wanaanzisha sultanate, yani mfumo wa kisultani. Hii ni sehemu ya incompetence ya ndugu Samia na washauri wake, yani mtu mwenye akili timamu after all this has happened hawezi weka mwanaye hata kuwa mwenyekiti wa mtaa. Ni kiburi na dharau kwa raia. Imagine watoto wengine mmewaua na wengine mmewaweka jela kwa uhaini, wewe unaiba urais na unampa mwanao waziri. The audacity of mama wa kambo. All in all, hatuwatambui sababu mmeiba uchaguzi, hatuwataki sababu mmeua ndugu zetu, na hii nepotism yenu ina prove kuwa hamtoshi pia, na kumaliza kuandika pale chini the leader. Okay, hizi bana nimalize kusema kwamba hizi ni nondo za moja kwa moja, yani ameamua kupiga misumari bila kupepesa macho wala nini. Huyu ni msanii wa hip hop wa Tanzania ajulikana kama Wakazi. Wakazi bana, sio mara ya kwanza ameiattack serikali. Juzi kati pia alikuwa amemwattack kabisa Msigwa kutokana na press conference ambayo alikuwa ameifanya na kuitisha local medias na kuepuka international media kama vile CNN pamoja na Al Jazeera na wengine wengi. Sasa hapa akawa anasema kwamba yeye anaamini kabisa kwamba endapo international media ama vyombo vya habari vya kimataifa wangepewa fursa kuja kuuliza maswali, basi kuna namna ambavyo Msigwa asingepata upenyo wa kuchomoka kabisa na kuwadanganya Watanzania kwenye press ambayo alikuwa ameifanya. Lakini sasa hii ni nyingine ambayo ameamua kuja kumchana kabisa Rais Samia kuhusiana na swala la nepotism na meritocracy. Anasema kwamba hapa serikali ya Rais Samia bana haijawateua mawaziri kulingana na elimu na vyeo na vitu kama hivyo, lakini amezingatia sana kujuana, yani familia unapewa kazi, lakini watu ambao wana merits, ambao wana qualifications na uwezo ambao ulikuwa unahitajika ili kuweza kupata nafasi hizo za uwaziri hawajapewa, badala yake waliopewa nafasi hizo ni watu ambao wanakujuana. Sasa hapo amesema kwamba serikali ya Rais Samia imezingatia sana nepotism kiasi kwamba yani kama tunajuana, we ni ndugu, familia, basi nafasi utaipata. Nipe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekisema Wakazi kwenye comment section.